Naam kabisa.
Naibu Waziri wa Kilimo nchini Tanzania David Silinde leo hii amehitimisha kilele cha tamasha la Pamba Festival wilayani Itilima mkoani Simiyu, maonesho yaliyoanza Septemba 3 mwaka 2024 yakiwa na kauli mbiu ya tulime kwa tija kwa kuzingatia kilimo bora na tuzingatie uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika hotuba yake amesisitiza kama wizara kuongeza thamani ya zao hilo sokoni kwa kuongeza wanunuzi kwa kuanzisha viwanda vingi na kuhakikishia maonesho hayo kuwa endelevu kama ambavyo yanafanyika maonesho ya Nane Nane na maonesho ya Sabasaba kwa kila mwaka.
Sisi jukumu letu kama wizara litakuwa ni kuenda kuongeza bei ya zao la pamba kwa kuongeza wanunuzi wa bei ya pamba na kutafuta wawekezaji kwenye zao la pamba kwa kuanzisha viwanda vingi. Hilo ndio wajibu wetu sisi kama wizara, na jambo hilo niwathibitishie, tutalifanya kwa vitendo na tutaliweka katika mkoa wa Simiyu na sehemu ya mikoa michache ambayo inalima zao la pamba. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Itilima na Simiyu, najua kabisa kwamba eneo letu hili leo tuliokuwepo hapa, mmekaa hapa tangu asubuhi mpaka jioni, na leo moja ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahitimisha maonyesho haya mazuri na ya kisasa kabisa. Nimeongea na mkuu wa mkoa akanithibitishia, akanambia maonyesho ya namna hii yataendelea kuwa endelevu, awepo ama asiwepo katika mkoa wa Simiyu. Jambo hili mkoa kwa maana sekretarieti lazima mliweke katika mipango yenu, kama ambavyo tunafanya maonyesho mengine kama yale ya Nane Nane, kama maonyesho ya Sabasaba yenye mwendelezo wa kila mwaka. Maonyesho kama ya namna hii yanahamasisha wakulima na ambao sio wakulima walau kujifunza na kuingia katika kilimo bora na cha kisasa kwenye mazao mengineyo, pamoja na zao letu kuu la pamba ambalo leo ndio shughuli yake kubwa. Kwa hili niliona ni vizuri nikalisema kwenye kauli mbiu ya maonyesho haya inayosema tulime kwa tija kwa kuzingatia kilimo bora na tushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Ni vizuri nikasema pia mwezi wa 11 tarehe 27 ndio itakuwa siku ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki kwenye uchaguzi huo. Maamuzi yoyote yatakayofanyika siku ya tarehe 27 ni maamuzi ambayo yatamgharimu mwananchi miaka mingine mitano mpaka kuja kupata kiongozi mwingine anayehitajika. Kwa hiyo tarehe 27 tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni wajibu wenu wananchi kuchagua viongozi bora wenye weledi, maarifa na nia thabiti ya kusaidia wananchi kulima, ili tu waweze kuwasaidia ninyi wananchi.
Kenan Kihongosi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu na mratibu mkuu wa Pamba Festival ameelezea lengo kuu la maonesho hayo ikiwa ni kuongeza hamasa katika zao la pamba kwa mkoa wa Simiyu, lakini pia kuwaeleza wakazi mkoa huo juhudi za serikali ya awamu ya sita ni kwa namna gani imeweza kuwasaidia wakulima nchini ikiwemo zao la pamba kwa kutoa ruzuku katika mbegu na mbolea.
Na lengo la kuandaa jambo hili Mheshimiwa lilikuwa ni kuongeza hamasa katika zao la pamba, lakini kuwaeleza wananchi wa Itilima na mkoa wa Simiyu kwamba serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa namna gani imeweza kuwasaidia wakulima wa nchi yetu ikiwemo katika zao la pamba. Moja, serikali inaendelea kutoa ruzuku katika mbegu, lakini katika mbolea. Lakini jambo la pili, hapa pana wakulima wengi Mheshimiwa Naibu Waziri. Katika ziara ambazo tumefanya walikuwa wanalalamika bei ya mbegu ya mahindi, kwamba mbegu ya mahindi ni gharama. Lakini kwa asilimia kubwa Taarifa ambayo ipo nafikiri wewe utakuja kututhibitishia mheshimiwa, serikali imeanza kutoa ruzuku katika mbegu za mahindi. Pigeni makofi kwa serikali yenu. Kwa hiyo katika msimu huu wa kilimo, pembejeo katika mazao ya kawaida kutakuwa na unafuu ambao serikali imeleta chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili ambalo napenda kukuomba, wakulima hawa na wananchi wa hapa mkoa wa Simiyu ni wachapakazi wazuri, wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma na wanazalisha mali kwa nguvu zao kwa bidii kubwa. Tuombe, malalamiko yao mengi ni kuchelewa kwa mbegu kama mwenyekiti alivyozungumza. Tuombe msimu huu wa kilimo mbegu za pamba zifike kwa wakati, lakini mbolea ziweze kuwafikia wakulima. Na hapa mheshimiwa mgeni rasmi, katika ziara ambazo tumefanya, tumetoa rai kama mkoa, tumeelekeza ni marufuku kwa watu wasiohusika na kilimo kwenda kugawa mbegu za kilimo ikiwemo mbolea, mbegu pamoja na viuadudu. Na wananchi, mkiona kuna mtu yoyote tofauti na mtaalamu wa kilimo anagawa pembejeo, toeni taarifa kwa serikali, kwa sababu tuliloligundua ni kwamba wakulima wengi wanajiandikisha kwenda kulima. Kinachotokea ni kwamba mtu amepanga alime eka 8 na ameandikishwa eka 8, matokeo yake anapata mbegu za eka 2, jambo ambalo kwa mkulima ni hasara kubwa. Lakini waliokuwa wanagawa mbegu wengi wao wataalamu wa kilimo walikuwa wamezembea kidogo kuhakikisha wanasimamia kikamilifu. Kwa hiyo watu wanagawa mbegu kwa watu ambao hata sio wakulima, mwisho wa siku wanaenda kuuza kwenye maduka ya pembejeo. Kwa hiyo katika mkoa wa Simiyu, mheshimiwa mgeni rasmi, tumekemea hilo jambo na ni marufuku. Na endapo tutambaini yoyote anagawa mbegu hizo na sio mtaalamu wa kilimo, tutamchukulia hatua mara moja bila kumwonea huruma.